Ni siku ya kubadilisha kila kitu katika maisha ya mpira.
Ndio.
Yanga amezoea kutuokota kwenye matamasha.
Sawa sawa.
Amezoea kutuokota sana kwenye matamasha. Ngao ya jamii, CFA, si yale ni matamasha.
Ndio. Ndio.
Hii ni ligi blaza.
Ndio.
Umeelewa? Na ukiangalia takwimu zinaonyesha kipindi Simba tunafungwa na Yanga kwenye matamasha, Jean Baleke, Haaland hakuwepo Bongo.
Sawa
Alikuwa yake yuko Kongo. Kwa tayari tatizo la kufungwa na Yanga tumelitatua.
sawa sawa.
Simba leo tunaingia kifua mbele, tunastahili, tuna haki ya kumfunga Yanga goli kuanzia 3.
Eh bwana, hili ambalo mnazungumza pengine wana Yanga wanalipinga sana huku nyuma, mnaweza kumfunga goli 3. Wao wanasema nyinyi hamna kikosi imara kuliko Young Africans, kwanza wanaongoza ligi.
Kuongoza ligi, matokeo ya ligi yanasababishwa na vitu vingi.
Sawa sawa.
Miamala, ushirikina, kununua wachezaji. Na ukiangalia ushindi wao Yanga waliopata, yani akishinda goli 2, goli moja lina mashaka.
Sawa
Akishinda goli moja, hilo moja lina mashaka. Kama sio beki kujifunga, kipa katoa assist. Sisi hatutishiwi kuongoza ligi. Sisi tunachotaka ni kuvunja hii rekodi ya kijinga walioiweka Yanga ya kuifunga Simba kwenye matamasha.
sawa.
Hapana. Yanga ukiangalia historia, na ndio maana kila msimu tunasajili.
Sawa
Ina maana tuna kikosi msimu huu kina mapungufu, tunaboresha, tunaboresha, tunaboresha.
sawa sawa.
Na historia ipo kwa niaba ya kuvunjwa. Ni kweli tumefungwa mara nyingi, lakini ukiangalia mechi za zamani saa nyingine hata offside ilikuwa hamna. Zilikuwa ni mechi ambazo saa nyingine walikuwa wanachezesha makocha. Mimi sikuwepo, mimi kwa sijazaliwa, ila mimi kwanza nimezaliwa, nimepata akili kushangilia mpira, naiona Simba ni bora kuliko Yanga. Sasa huwezi kuniambia kwamba Simba hizo ni historia, mipira ya zamani, wachezaji walikuwa sasa wacheza peku, hawana hata viatu.
Sawa.
Kwanza naombeni mwache kumlinganisha Baleke na vitu vya kijinga.
Kwa nini?
Acheni kumfananisha Baleke na vitu vya kijinga.
Bwana mnasikia?
Nisikilize, nisikilize nikwambie. Nisikilize. Mayele kwanza alipokutana na Irene Uwoya. Kwanza alipokutana na Irene Uwoya kiwango chake kimeshuka. Umeelewa? Mayele ana game 8 ana goli 4. Baleke ana game 8 ana goli 14. Hem, jaribu kutofautisha striker na mtu wa mapenzi hapa katikati unamuona. Kipindi Mayele anafunga hizo goli 16, Baleke hakuwepo.
Sawa
Umeelewa? Hakuwepo. Hakuna mechi ambayo Baleke yuko uwanjani na Mayele yuko uwanjani, Mayele akatama mbele ya Baleke.
sawa sawa.
Umeelewa? Baleke ni paka kwa panya Mayele.
Yeye ni paka.
Baleke ni paka, Baleke ni simba, Mayele ni panya.
Mayele.
Baleke anaunguruma.
Wananchi wanakusikia.
Baleke, sikiliza, sikiliza blaza. Baleke ana historia kubwa kwa muda mchache. Baleke amekuwa ni mchezaji wa kwanza Afrika kuifunga Raja nyumbani kwake. Alitia goli 2 blaza. Moja refa akaona hapo mnatuzalishia, akalikataa. Baleke anakuofa kila mechi goli anayoshiriki.
Sawa
Huwezi kumlinganisha na Mayele.
sawa.
Mayele ameisha. Kipindi Mayele anatamba, ushindi wake ulikuwa una mashaka mengi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini sasa hivi utawala wa Mayele Bongo unakuja kufutwa. Na hilo tutaliona leo saa 1 baada ya mechi kuisha.
Lakini Mayele amekufunga wewe.
Hatukatai, Mayele katufunga kwenye matamasha.
Ilikuwa ni goli la bahasha. Lakini ilikuwa ni bahasha.
Ni tamasha lile la ufunguzi wa ligi.
Sawa, kwenye bahasha.
Hamna, tamasha, tamasha.
Sio bahasha. Kwa kwenye tamasha wanawanyosha.
Hatuwezi kuchosha wachezaji kwenye matamasha mzee. Sisi Simba tuna mashindano mengi ya kushiriki.
Lakini ndio.
Umeelewa? Afrika ukitaja Simba vilabu vinatetemeka. Niambie Yanga anamjua nani?
Amemfunga US Monastir mzee wangu.
Monastir ni nani? Mimi simjui huyo.
Wewe humjui Yanga namjua.
Yuko nafasi ya ngapi Afrika?
Yanga namjua.
Niulize leo hii Wydad
Amemfunga TP Mazembe ambaye wewe hujawahi kumfunga nje ndani, Jina ni lile lile.
ameshuka, TP Mazembe ameshuka. Kiwango kimeshuka. Leo hii wachezaji wameshachoka kweli kweli, hawapambani. Timu yenyewe iko inaenda kucollapse ile.
Kweli?
Nisikilize, Simba na Yanga tulianza sawa kwenye mashindano.
Sawa sawa sawa.
Walimpiga Zalani hapo, walitamba sana. Lakini aliyowatoa kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa naye katolewa.
Sawa sawa.
Kipindi hiko Simba amepeta. Leo tunaenda kuweka tofauti ya kikosi cha klabu bingwa na kikosi cha shirikisho.
Ndio. Ndio.
Yaani tunaonesha kwa nini sisi tuna deserve kucheza robo finali klabu bingwa. Na sikufichi, Simba namuona finali klabu bingwa.
Acha utani.
Makocha wa Wydad, Mamelodi, Esperance walikuwa wakisikia neno Simba wanatetemeka, wanaogopa, wanajua Benjamin Mkapa huu uwanja ni machinjio. Sasa tunaanza kuwaonesha Wydad kwamba mtu anachinjwa hivi.
Tunaanza kumuonesha mfano Yanga. Yaani leo Yanga tunamchinja kuwapa salamu Wydad kwamba Wydad mkija hapa tutawafanya kama hichi. Leo kuna goli zaidi ya 5 Yanga anafungwa.
Leo Yanga
Goli zaidi ya 5.
Bwana, ngoja kwanza. Watu wanakusikiliza bwana wewe.
Blaza, Simba ametoa wachezaji bora wa mwezi.
Ndio.
NBC hadi CAF. Ametoa wachezaji bora wa wiki NBC hadi CAF. Ametoa mfungaji wa goli bora. Zile figisu figisu tu yule jamaa nani sio Star yule nani Akbari ametushinda. Zile ni kura za washabiki wa Yanga. Lakini Chama kwa deserve kuchukua goli bora lile.